Ni Serafi wa hapa Galaa Bubujiko la Uzima. Wako tayari kuwachezea drama. Karibuni. Hao ni wana kijiji wanaingia. Baada ya muda mfupi tunamuona mtumishi Elisha anaingia katika kijiji hicho.
Mtumishi Elisha, Mtumishi Elisha, Mtumishi Elisha.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo tunawaona wana kijiji wanampatia malalamishi ya kijiji mtumishi Elisha.
Mtumishi Elisha, Mtumishi Elisha, unaona kijiji hiki ni kizuri sana, kinapendeza, lakini maji yake hayafai na mashamba ya huku yanazaa mapooza.
Kanileteeni chombo kipya. Kanileteeni chumvi.
Huyo ni mtumishi Elisha anatia ile chumvi katika chombo kipya.
Nipelekeni kwenye chemichemi za maji.
Tunawaona wanakijiji wanampeleka mtumishi Elisha katika chemchemi za maji.
Ndiyo hapa mtumishi Elisha.
Na mwaya chumvi hii kwenye maji. Maji haya yamepona na mashamba hayatazaa tena mapooza.
Asante Mungu, tunakuinua, tunakuinamia, tunakurukia Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Yesu.
Baada ya muda mfupi tunamuona mtumishi Elisha alipokuwa akienda, vijana wa mji ule walikuwa wanamchokoza wakimwambia, "Paa we mwenye upaa," kwa sababu mtumishi Elisha alikuwa amenyoa kipaa.
Paa we mwenye paa, paa we mwenye paa, paa we mwenye paa.
Mtumishi Elisha aligeuka nyuma na kuwalaani wale vijana.
Paa we mwenye paa. Nimewalaani.
Dubu wawili wa kike walitoka mwituni na kuwararua vijana 42 miongoni mwao. Hao ni vijana 42 waliokufa walioraruliwa na dubu wawili wa kike.
Mstari 24 inasema, akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka kuelezea kuhusu historia ya mtumishi Elisha. Mtumishi Elisha alienda katika kijiji kimoja. Alipofika hapo, wana kijiji walimpatia malalamishi kuwa kijiji hiki ni kizuri, lakini maji yake hayafai na mashamba yanazaa mapooza. Mtumishi Elisha aliambia wana kijiji, nileteeni chombo kipya. Akatumana tena chumvi, na ile chumvi akaitia kati ya kile chombo kipya. Mtumishi Elisha akawaagiza watu wale, nipelekeni katika chemchemi za maji. Alipopelekwa, mtumishi Elisha alitia ile chumvi ndani ya yale maji, na yale maji yalipona na mashamba yakaacha kuzaa mapooza. Baada ya hapo, mtumishi Elisha alipokuwa akienda, vijana wa mji ule walikuwa wakimchokoza wakimwambia, paa wewe mwenye upaa, kwa sababu ulikuwa amenyoa upaa. Baada ya hapo, dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Kunyoa upaa kunaonyesha hii hekima ya mwanadamu imeondoka kwa kuendea hatua ya Ibrahimu, Isaka, Yakobo.
Vijana ni neno la Mungu, kujinyima kwa ajili ya Mungu.
Dubu wawili wa kike ndiko elekea.
Vijana 42 ni ile miezi ya Injili ya Yesu.
Upaa ni kutumia neno kwa ajili ya manufaa yake.
Dubu wawili wa kike ni damu na maji. Upaa
Upaa kulionyesha huku kufisha kule kujitakia.
Vijana kuraruliwa ni kule kuficha hili neno la baba yake alilokuwa amelibeba. 42 Injili ya Yesu.
Alipoangalia nyuma aliwalaani, akaendelea mbele, kumaanisha aliondoa kule kutenda miujiza, akafisha kule kutenda miujiza, akaendelea mbele, akawa roho.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana makofi.